Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana Mungu aliyo hai. Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye. Kwa siku ya leo nataka tushauriane, nataka tukumbushane, nataka tufundishane, nataka tujadiliane kulingana na mambo nayoona yanayofanyika dunia tunayoishi. Nataka tushauriane, tukumbushane neno la Mungu, neno la Mungu aliyo hai. Je, wale wanalolisoma wanaielewa kweli? Wale wanalolifundisha wanalifundisha vizuri kweli? Tuangalie mitume waliotutangulia. Je, manabii wa sasa na manabii wa zamani wanafanya mambo yanalingana? Wanafanya mambo yanaendana? Jibu ni hapana. Ukiangalia wachungaji wa zamani na wachungaji wa sasa, je, wanaendana? Wanafanya mambo yanafanana? Jibu ni hapana. Ukiangalia wachungaji, ukiangalia manabii, ukiangalia walimu, je, wanaoyafanya yanaendana na wale watu waliotutangulia? Jibu ni hapana. Sasa nataka muniambie kwa nini haviendani, na wakati tunasoma Biblia, na wakati tunajua mitume waliotutangulia walifanya hili na hili na hili. Wewe uliopewa neema ya kujua kusoma Biblia na kuielewa, lazima uwafundishe na wengine waijue, waielewe. Usiongeze, usipunguze. Kwa sababu nikiangalia wachungaji wa sasa na wachungaji wa zamani wanafanya mambo tofauti, wakati Mungu aliye juu mbinguni ni mmoja, aliyezungumza na wale, aliyewatuma wale, hadi leo ndo anawatuma wengine, hadi leo ndo anawainua. Ukiangalia manabii wa zamani, mitume wa zamani na wa sasa, aliyewainua wale wa zamani hadi leo ndo anawainua. Mwangalie mnapofeli. Jambo lingine sasa, sana sana wachungaji, walimu, watu wanaosema wameokoka, wanaosema wameokolewa, ndo wabishi sana, ndo watu wabishi wanaofanya mambo mabaya ya kumchukiza Mungu. Na tena hao watu ni watu hawapendi kuomba msamaha, ni watu hawapendi kutubu. Mwalimu, mchungaji, nabii, bishop, Biblia unaisoma, unajua mambo mabaya na mambo mazuri, lakini unajivika huo utumishi, unajivika huo ualimu, huo unabii kwa nje, kwa ndani hakuna kitu. Na waona ninyi mnatembea kama watu waliokufa, kwa sababu mioyo yenu imekufa, mioyo yenu imefungwa, mnatembea na mioyo ya kishetani. Kwa nini nimesema hivyo? Unakutana mchungaji anamtenga mchungaji mwenzake, eti amefanya uzinifu. Huyu amemtenga, kumbe na yeye ndo kongodi kwa mambo ya uzinifu. Unakutana mchungaji amemtenga ule ni mlevi, kumbe na yeye wanashirikiana kwa mambo ya ulevi. Unakutana mchungaji amemtenga ule ni mwizi, kumbe na yeye anatumia neno la Mungu kuibia watu. Mjirekebishe. Kondoo za Bwana ninyi ndio mnazipoteza. Hazipotee kwa sababu hawaamini au hawasikii neno. Ninyi vioo wanavyowatazama ndio mnawapotosha. Tega sikio ni kushauri, tega sikio ni kufundishe. Inawezekana ninyi mmefundishwa na binadamu, wameingiliwa na roho ya kishetani. Yoyote anayofanya mambo kama hayo amefundishwa na mtu aliyoingiwa na nguvu za shetani Ibilisi, aliyetumikishwa na roho mbaya na roho chafu ya kishetani. Kuna wachungaji maandiko wanayaona lakini wanayabadilisha, kwa sababu nakutana maandiko anawalenga wao, lakini yale maandiko anawalenga wao hawayafundishi. Na jambo lingine tena, ukiangalia watu waliofanya ndoa, waliovalishana pete, wanaosema wanamtumikia Mungu, wanaosema wanamwabudu Mungu, ndio unakuta ni wanafanya uzinifu sana, ndio unakutana ndio watu wabaya sana, kwa sababu wanajivika ngozi ya kondoo wakati ni mambo ya mwitu. Uangalie waimbaji, ukiangalia waimbaji utakutana wengi ndio wanatoa mimba, wengi ndio wanafanya uzinifu. Ukiangalia ndani ya makwaya, wengi ndio wachawi, wengi ndio wanafanya usherati, wengi ni waongo, wengi ni matapeli, lakini wamejivika ngozi ya kondoo wakati mambo mwitu. Unakutana wanasema kwamba kuvalishana pete, kufanya ndoa. Ukiangalia, mimi nikiuliza swali, yoyote aliyofanya ndoa ana amani ndani ya nyumba yake, ana imani ndani ya familia yake? Watasema hapana. Mambo Mungu aliyotuambia tuyatimize, tuyafanye, hatuyafanyi. Wengi wanatimiza tu amri za kishetani, amri za dunia. Wanafanya mambo kupendeza wa dunia, kupendeza wa ulimwengu. Hawafanyi mambo kumpendeza Mungu aliye juu mbinguni. Mimi nitaendelea kuwashauri, nitaendelea kuwaelekeza na kuwaonya. Unakutana mchungaji anasema, oh, wewe hujafunga ndoa, sijakubariki, huwezi kuingia kanisani mwangu. Wewe unabariki mtu? Anayebariki watu ni yule muumba aliyetuumba. Hujui yule amemoa yule, wamekutania wapi, hujui Mungu amemwonyesha nini. Nitege sikio niwasikilize kwa makini. Mungu ametutuma tuwafundishe kondoo zake. Mungu ametutuma tuwaombee kondoo zake. Mungu ametutuma tusaidie kondoo zake. Hajatutuma tuje kuwafanyia mambo mabaya, tuje kuwafukuza, tuje kuwanyanyasa, tuje kuwatesa. Hatujatumwa mambo kama hayo. Wewe uliopewa karama ya uimbaji, fanyia kazi ya uimbaji. Wewe uliopewa karama ya ualimu, fanya ualimu, fundisha watu. Wewe uliopewa karama ya uchungaji, chunga kondoo zako ili watu wengine wasiibe hizo kondoo, ili mbwa mwitu asije achukue kondoo kwa zile unazochunga. Lakini ninyi ndio mnazifukuza. Halafu mnasema mmeitwa na Mungu aliye mbinguni. Wengine wanasema, oh, tumemfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unakubali kuteseka wewe? Wewe kubali kuteseka? Unaibia kondoo za Mungu, unafukuza kondoo za Mungu, na mnajaribu kuwafunga. Ukiona mlevi anakuja, ujue ni mlevi kwa sababu kile kimo ndani mwake. Lazima wewe mchungaji umuombee, lazima wewe umuombee, lazima wewe ufunge kwa ajili yake, ili kile kimo ndani mwake kitoke. Walevi hawalevi kwa sababu wanapenda kulewa. Wanaofanya uzinifu hawafanyi uzinifu kwa sababu wanapenda kufanya uzinifu. Ni kwa sababu kile walichobeba ndio kinawatuma. Ni sawasawa na kile nilichobeba mimi, cha kuwashauri, cha kuwaombea, cha kuwafundisha. Sipati faida yoyote. Nataka ninyi mpate faida. Na wale wanalewa kwa sababu kile kimo ndani mwao kimewafunga, kwa sababu roho inaongoza mwili. Jua jinsi ya kuwashauri. Bwana, viko hivi na hivi na hivi, sio vizuri. Lakini siku hizi wachungaji waliojiita, oh, ukilewa ni dhambi, utaenda kuzimuni, wewe unafanya hivi, kwako ni motoni. Kumbe yeye hapo anafanya mambo kama hayo, yeye anaongea mambo kama hayo, ndo yeye sasa ndo adui wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Sasa ni washauri yoyote anayesema ameokoka, amemfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema anampenda Mungu aliye mbinguni, Soma Agano la Kale na usome Agano Jipya, halafu mwambie Mungu Roho Mtakatifu akuongoze, kwa sababu kwa nguvu zako hutoweza. Kuna wanaolewa lakini wana roho safi. Kuna wanaofanya uzinifu lakini wana roho safi. Hao ndo watu wa kuwa karibu nao, tuwashauri. Ndo hizo kondoo zilizopotea. Mungu hajatutuma kwa kondoo hazijapotea, ametutuma kwenye kondoo zimepotea. Sasa tunatafuta watu wanasema ndio wanatafuta kondoo zilizopotea, kumbe wao sasa ndio kondoo zilizopotea na hawajielewi. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yote amenisikiliza, na Mungu ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.